Na hii tena ni sehemu 42 katika picha Leta Mastermind. Sambamba zaidi na Make DJ mitamboni tunazidi kuwakilisha vema zaidi. Lakini pia bila kusahau tunaongozana vema na mzee mzima wanamuita La Baba Boy Studio. Ni kutoka ndani ya pale Moshi Mo Town City kama kawaida. Jamaa anazidi kuwakilisha pale kwa movie zote kali kila siku. Lakini pia flash disk, memory card pamoja na huduma nyingine nyingi zaidi unazidi kuzipata pale kwa ujamaa. Ni jamaa wa karibu, anazidi kutupa shavu na anazidi kutupa big up sana wana Next Level Entertainment kuzidi kusonga mbele zaidi. Lakini pia anaongozana vema na mzee mzima bwana Dismas Liz kutoka ndani ya pale Nkihungu Dodoma, nyuma karibu kabisa na kanisa la Katoliki pale, utapata huduma bomba zaidi na za uhakika pia. Lakini pia tuna DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Moshi, tuna mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Manyoni. Lakini pia bila kusahau tupo sambamba na mzee mzima wanamuita BM Telefoni kutoka ndani ya pale Arusha. Ni timu nzima wazamini wanono wanaozidi kuwakilisha vyema zaidi ndani ya Tanzania. Lakini pia pale Burundi tuna mzee mzima bwana Pesa Shirofu. Lakini pia tuna mzee mzima wanamuita Afande Ngumoni kutoka ndani ya kule Katoro Geita. Lakini pia tuna mzee mzima wanamuita Elia Bisimo kutoka ndani ya pale Kalemie DRC Congo, akizidi kufanya mambo makubwa zaidi na mazito pia. Basi tunasonga mbele na sasa ni sehemu hii hapa ya 42 katika picha Leta Mastermind sambamba na Make DJ mitamboni. Sina la ziada zaidi ya kupeleka moja kwa moja katika sehemu hii hapa 42 ndo habari ya mjini kwa sasa, sambamba na Make DJ mitamboni. Tupo sambamba kila muda na kila saa kukupatia burudani zaidi na zaidi. Ni yapi anakwenda kujiri katika sehemu ya 42 katika picha hii hapa wanaita Mastermind. Tayari kikosi cha mzee mzima bwana Mr. Teacher Chenze Tai tayari kimeshakwisha kuwaokoa baadhi ya watu kutoka katika kambi ya mzee mzima bwana Tagoni. Sasa katika daraja hilo ni kipi kinakwenda kujiri? Tusonge mbele tukajue ni yapi anakwenda kujiri zaidi. Sehemu inayofuata ndo hii hapa, na sasa ni 42. Sasa tunaanzia hapa. Tuanzie hapa. Wakati mzee mzima bwana Chen, wanamuita Chen Li akiwa anazidi kuandaa mabomu yake. Kuna huyu jamaa huyu wanamuita Long Che. Sasa Long Che bado hajaweza kufahamika nini hasa anachokifanya. Wenzake walikuwa wanajitahidi namna gani ya kuweza kujinasuru. Yeye alikuwa akimwagia zile nyuzi za mabomu, anamwagia maji. Maana yake bado hajaweza kufahamika, lakini ana maana mbaya sana, yawezekana akawa anatumika na Wajapani. Sasa wakati anajitahidi kukimbia, baba sangapi asipigwe ngoma ya mguu. Babake na mzee mzima bwana Ezabo kakutana ya mguu mzee. Sasa watu wanajinusuru mzee mzima kutembea na gepo wasije wakadhurika. Wakati ule bomu kulingana na maji alikuwa ameweza kumwagiwa pale katika uzi, ikawa ni hatari, halikuweza kuwaka mzee. Jamaa anataka kujitoa kafara aende akawasha. Akamwambia hapana, huruhusiwi kwenda kule. Wewe toka nenda, mimi nitaenda kuwasha. Mzee akajitoa kafara moja kwa moja kuweza kuelekea katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kwenda kujitoa kafara peke yake. Long Chain aliweza kusababisha kwa kumwagia uzi ule maji ili usiweze kuwaka. Sasa ni hatari. Mzee kaamua kujitoa kafara. Mzee mzima bwana Mr. Teacher Chen tena kuja kushangaa, anashangaa kumuona baba anakwenda katika eneo la tukio. Wakati chuma zinaandamwa sasa, hakuna mtu yote anaweza kupenya kwenda kumsaidia baba. I say, chuma zinalia. Babake na Zabu amejitoa kafara mzee. Wanaita baba. Sasa Zabu ndo akamwona babake anakwenda. Sacho, Mheshimiwa Sacho. Hasikii mzee anakwenda. Zabu akakamatwa mzee kwa sababu alikuwa anataka kwenda kumsaidia babake. Mzee akala nzito. Kala nzito katikati ya moyo mzee. I say. Zacho. Baba. Baba anajitutumua hivyo mzee. Anajikaza, anasepa, anaingia katikati ya daraja, pana moja kati ya bomu kubwa sana mzee. I say. Anajitutumua namna hiyo. Kajikaza, mwisho wa siku akaenda kudondoka katikati ya daraja, sehemu ambayo bomu lilikuwa limeweza kutegwa, na kulingana na maji ambayo alikuwa ameweza kumwagwa katika eneo lile, ndio sababu ikasababisha bomu hilo lisilipuke, kwani tayari mabomu yalikuwa yameshakwisha kutegwa kila sehemu, kumaanisha kwamba mambo yote yanakwenda kuwa poa. Anasema nitakufa kwa ajili ya kuipambania nchi yangu, nitakufa kwa ajili ya kutafuta uhuru wa nchi yangu.
Anajitutumua namna hiyo kuleta uhuru, kuleta amani. Watu ambao watabaki katika dunia hii basi waishi kwa amani, akiwemo mtoto wake. Zabo anatazama jinsi baba anavyosogea mzee. Kidume kinasonga mbele namna hiyo mzee, anajitutumua namna hiyo. Mzee ameamua kufa katika vita mzee. Ameamua kufa kwa sababu ya nchi yake. Ni namna hiyo. Anazidi kujikokotoa mzee. Huyo yedede. Huyo ndo mwanaharakati, mwana mapinduzi, mzee wa uhuru. Akafika pale katika uzi akakata ule uzi ambao ulikuwa na maji. Kata. Chenchao yupo pale anatazama tu jinsi mambo yanavyozidi kusonga mbele. Sasa ndipo anapochukua kiberiti moja kwa moja anawasha. Ina maana kwamba anataka kuweza kujitoa sadaka, afe yeye pamoja na watu wote ambao wapo na wanakwenda kinyume na taifa la China. Mzee mzima yupo pembeni, bibia yupo pembeni, Shugunia naye yupo pembeni. Mzee akakutana nazo za kutosha za mgongo. Baba, baba, niacheni nimfuate babangu. Akaanza kuimba nyimbo moja, nyimbo ya wana mapinduzi, nyimbo ya wale wapigania uhuru. Wimbo kata na wimbo, hakuna hata mmoja ambaye alishindwa, aliweza kustahimili hali.
怎么回事？
Wote wakajikuta wanalia. Anaimba wimbo wa mapinduzi, wimbo wa kupata uhuru kwa taifa la China ambao tayari ulikuwa umeshakwisha kutengenezwa na baadhi ya wanaharakati. Sasa kumbe bomu lazidi kuwaka, mzee limetegwa hapo chini. Watu hawajui chochote kinachoendelea, anasema mwanaharamu huyu anajiamini kuna kitu anataka kufanya. Kabla hawajatoka mzee, ngoma hiyo hapo. Yedede, mlipuko wa hatari mzee. Bonge moja la mlipuko. Hilo bomu lilikuwa limetegwa hapo, sio la kitoto. Ina maana kwamba mzee mzima ameamua kujitoa sadaka. Sasa je, Tagoni pamoja na kikosi chake kimeweza kudhurika katika bomu hili? Ni swala la kujiuliza, lakini tayari daraja lilikuwa limeshakwisha kukatwa. Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza kuvuka upande wa pili. Labda wakatafute sasa njia nyingine, lakini sio njia hii tena kupitia daraja hili. Likavunjwa lile daraja. Zabo alilia kinyama, baba, niache nikamwone babangu. Lakini wakati wa mlipuko uliotokea pale, hakika babake sidhani kama atakuwa ameweza kusalia, labda vipande vya nguo yawezekana ndo vikawepo. Lakini kuhusiana na habari nyingine tayari imeshakwisha kuungua mzee. Sasa akaamua kuweza kuhama katika eneo hili kwa sababu ni hatari. Wakati katika upande wa pili jamaa hajakufa ise.
难道说就这样让他
Hasema kweli jamaa ameamua kujitoa muhanga eti. Huyu mzee ameamua kujitoa muhanga, anasema tungeendelea kubaki pale ingelikuwa ni hatari.
瞧着就
Sasa inabidi tufanye nini?
昨晚那边
Kwa sasa inabidi kuangalia kwanza another way, njia nyingine kwa ajili ya kuwapata watu.
华叔的
Kwa sasa njia hii tumeshakwisha kufeli.
不是，
Sasa inabidi tuweze kutafuta njia nyingine ambayo itakuwa ni rahisi zaidi.
并且不会马上有反应。
La sivyo tutafeli yani. Sasa wakaanza kutafuta njia mzee, haraka na upesi. Charlie anakimbia. Sasa kumbuka kuna ile sumu ambayo tayari alikuwa ameshakwisha kupatiwa kule gerezani, ikaanza kumletea madhara sasa hivi baada ya kupata mshtuko, mapovu yakaanza kumtoka mzee namna hiyo. Zabo, nini kilichoweza kumkuta Zabo?
是小钱钱那杯毒酒。
Mbona anatoa mapovu namna hii?
啊，他
Anasema kuna tatizo. Tatizo gani?
罗伞
Sasa jamaa anasema kwamba usiogope.
就够吓人的。
Kuna ile sumu tulimtegea Zabo. Nafikiri hatofika mbali, lazima tu ataanza kuhangaika.
要
Anasema ni kweli tulitegaga kweli, nimekumbuka sasa, naamini ya kwamba hatofika mbali.
做到死亡，中毒者会从
Lakini pia kingine tu, yupo kule bwana Long Che. Long Che anaweza akatusaidia na akatujuza kuhusiana na habari zao. Kwa hiyo usiogope wala usitie wasiwasi.
一天躺，两天狂，三天让他见。
Sasa hii ni hatari. Zabo yupo katika hatari. Anasema huyu jamaa alipatiwa sumu pale ndani siku zile. Sema ni kweli eti kumbe mimi nilijua ni ya kawaida tu, kumbe ni sumu kweli.
所以
Anasema sumu imetengenezwa na huwa inafanya kazi kila baada, inafanya kazi baada ya wiki moja.
我在小鬼子月前
Kabla ya wiki moja kufikia, lakini inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi ndio imeanza kufanya kazi na itamdhuru vibaya sana. Kama inawezekana.
大叔，他现在人在哪儿？
Sasa tunafanya nini? Anasema hamna.
谁也
Mimi labda niwasaidie kitu kimoja. Nitawapeleka katika kambi moja ambayo tutawasaidia hifadhi. Kuna kambi moja
据说牛头山的董霸天和他有些，
wanaita Wolf Gang.
他们想救这个变戏法人的命，必须上牛头山。
Wanapaita Wolf Army.
Ndio sehemu ambayo ipo, ambayo mzee mzima bwana Longche ameona ni sababu au ni sehemu nzuri ambayo
安排好，
了虎口。
ingelifaa wao waweze kwenda kupumzikia hapo.
大佐，还是您
Anasema usijali, akamwambia kweli mheshimiwa, nimeshakwisha kuamini ya kwamba plani zako kwa sasa ni kubwa.
拿回胶卷。
但愿吧。
Anasema mimi kumwachilia Longche pamoja na wale watu, nilijua tu ipo saa, ipo dakika nitakwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Longche atatujuza ni wapi walipo kwa sasa.
别着急，别着急。
Sasa akamnyanyukia Mr. Teacher.
他的还有一副
Kama nafikiri kwa sasa hapa ni sehemu mbaya, labda niwapeleke Wolf Army kwa ajili ya kuweza kwenda kukaa hapo na kuweza kuangalia hali ya mgonjwa zaidi.
放心。
Na nafikiri pale ni sehemu tulivu, sehemu ambayo haina bugu za yote, na ni sehemu ambayo tutaishi kwa amani.
别上小
Anasema hamna shida, basi tuendelee huko. Watoke hapo waelekee huko ndani ya Wolf Warrior.
我
Wanapaita Wolf Army.
快，
Basi safari kaanza kuelekea huko ndani ya Wolf Army.
于院长，
Pana kaumbali kidogo sasa, mzee mzima bwana Longche ndiye anayeongoza nafasi hii.
一个时辰吧。
Wazee wazima wanazidi kusonga mbele zaidi kuelekea ndani ya kambi hiyo wanapaita Wolf Army. Wolf Army.
我背半天，我都不出汗。
哎，安娜，小心！
没事吧？
没事。
被小全清钓了半天，说没事是假的，你就别逞能了啊！
你不也被叫半天吗？你能走我就能。
Sasa wakati anazidi kusonga mbele, binti anajalia anasema ina maana kwamba hii sumu imekuwa ni hatari sana.
上来，快上来，大家还赶路。
Kama umechoka naomba panda mgongoni twende.
上去吧。
Panda basi. Akapanda mzee mzima akambeba binti. Sasa jamaa naye alitaka kubeba. Mzee mzima bwana Jianju alitaka kumbeba binti ampendaye, lakini wakati huo muda ulikuwa umeshakwisha kuisha. Sasa turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Tagone, alirudi zake makao makuu. Lakini kichwa na mawazo, kichwana na mawazo kinyama. Jamaa anakuja shangaa, mheshimiwa anaangalia nini juu?
大佐，
Mheshimiwa,
还是您。
kuna shida gani? Kuna taarifa mpya tumeweza kuzipokea.
我已经电告冈本局。
Anasema hizo taarifa mpya sitozipokea kwa sasa.
冈本？
Kwa nini mheshimiwa?
为什么？
Kwani kuna shida?
我要和冈本
Anasema anategemea kupata taarifa nzuri zaidi kutoka kwa Chenchao, kutoka kwa Longcheo, kwa sababu muda si mrefu atatuambia nini kinachoweza kuendelea.
走太久了，出来活动。
Sasa wakati huu mzee mzima ndo anaingia katika kambi wanaita Wolf Army. Ndio sehemu hii pana ulinzi wa kutosha, mzee mzima ni bonge la ngome. Sasa kwa juu kabisa kuna machalee wa linzi katika eneo hili, wakamwona mzee mzima bwana Longche. Wewe Longche, ye haise chale yangu vipi Longche? Anamjua Longche kwa sababu muda mwingi amekuaga akikaa hapa katika kambi hii wanaita Wolf Army.
你可回来了，
Sasa jamaa akamgusa sehemu anapoumwa. Vipi umefanyaje tena hapa? Sema hamna shida bwana, mambo tu ya kawaida. Hao wote ni marafiki zangu. Nafikiri sasa wataingia hapa kukaa hapa ndani ya Wolf Army.
二当家，
Kabla lakini mheshimiwa, si unajuaga hapa watu waingiaji pasipo kusachiwa. Inabidi kwanza tuwasachi, tuangalie kwanza wana silaha za aina gani ndipo tuweze kuwakubalia waweze kuingia.
二当家，兄弟啊，
La sivyo, si unajua Wolf Mother naye anazinguaga.
魏七兄弟，这位兄弟说的没错，
Unasema nini? Anasema kuna shida kama unataka kupitisha operation kwa ajili ya kusachi kila mmoja, hakuna tabu kwa sababu sisi hatuna wasiwasi katika hilo swala.
搜个身吧。
Basi jamaa akaruhusu vijana moja kwa moja kuweza kusearch. Wenye silaha wanakabidhi mikononi, mabandit, mapirate, wengine wanasachiwa kuangaliwa kama wana silaha ama vipi, ili atakapoingia katika kambi hii basi aweze kuwa mtu ambaye anaaminika zaidi kuliko mtu aingia ana silaha alafu ikawa mambo mengine magumu zaidi. Basi wakapatiwa nafasi ya kusachiwa, wakanyang'anywa kila chenye silaha na moja kwa moja wanapatiwa kibali, wanakaribishwa ndani. Karibuni ndani. Naambiwa katika kambi hii panamilikiwa na mwanamama mmoja anamuita Wolf Mother.
一会儿你们好好休息休息。
魏七
Ndio anamiliki kambi hii hapa. Eneo hili lote lamilikiwa na mwanamke huyo. Ni hatari, unaambiwa ni hatari, nuksi.
家的，
Hafai.
行，
Basi Longche anawakaribisha wazee wazima.
走。
Anawakaribisha katika kambi hiyo. Ni kambi moja kubwa sana. Ina ulinzi wa kutosha na ina sehemu nyingi nyingi za kukaa. Basi wanakaribishwa namna hiyo. Wanazama ndani katika eneo hili mzee.
好，
Ni kambi ambayo imezungukwa na ulinzi wa kutosha. Sio ya kitoto ndugu yangu, imezungukwa na ulinzi wa kutosha.
这不太符合规矩吧？哎呀，算了，我自己去。大当家的，大当家的，危机有事禀报。
二当家的，你胆量见长了，
Sasa kwanza, kabla hajaingia ndani zaidi,
是个女，
wanahitajika kuweza kutoa taarifa kwanza kwa Wolf Mother.
人命关天，有人中毒了
Na mheshimiwa, kuna ugeni mkubwa umeweza kukaribia hapa.
啊！您
Bila shaka naamini ya kwamba wewe sio mchoyo na wala wewe huogopi wageni, bali huwa unakaribisha wageni. Naomba tafadhali utoke nje kwa ajili ya kuweza kuja kuwakaribisha wageni hao.
让他们在大堂候着。
Anasema hakuna shida.
谢谢大当家。
Hakuna shida, nakuja. Basi mzee mzima akashukuru kweli.
好，来，大壮。
Basi wakakaribishwa ndani kwa sababu Mother ameshakwisha kukubali ya kwamba atakuja. Basi wakakaribishwa ndani katika chumba cha pili kwa ajili ya kuweza kupumzika. Na huyu sasa ndiyo Mother, wanamuita Mother, Wolf Mother. Afai, ni hatari. Basi akaja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuwapokea wageni. Anapenda wageni. Waga sio mtu wa kuweza kuchukia wageni.
在下文龙，
Basi Mr. Chenze Tai akampa salamu zake. Sasa hizi madam, nafikiri unajiuliza sisi wakina nani, lakini sisi ni wageni katika ufalme wako huu, na tumekuja hapa ni baada ya kuweza kuzidiwa na moja kati ya watu wetu
刚才二当家的在旦夕，
罗伞，
wameweza kupata madhara, wanahitajika kuweza kupatiwa matibabu.
我要是你，我就
Wolf Mother anasema kwamba isingelikuwa Long Che nisingeliwapatia nafasi, na hata kama ni Long Che kasababisha hayo yote, lakini hapa sisi hatupo kwa ajili ya kumsaidia mtu yoyote yule.
华叔的阎罗伞如此。
大当家的，我们这儿有解药，
Mama, tafadhali naomba tusaidie japo hifadhi tu, tupate nafasi ya kuweza kupumzika hapa baada ya siku kadhaa, baada ya muda mfupi naamini ya kwamba tutaondoka.
浮屠。
他们在家，
Kwamba tafadhali mama, naomba tafadhali wapatie nafasi waweze kukaa hapa kwa siku mbili tatu hizi.
他们有事我
Mgonjwa atakapotengamaa basi wataondoka.
带下去，安排一个房间，帮他擦拭身子，多服温水。
Anasema hakuna tabu, hata kama nitakubali, lakini sitokubali watu wakae hapa kwa muda mrefu mpaka wajisahau. Atakaa kwa muda mfupi sana, sio muda mrefu. Basi akakubali, akawakaribisha watu, lakini kwa sharti moja, hawatokaa kwa muda mrefu, watakaa kwa muda mfupi na mwisho wataondoka. Basi bibie Sianju pamoja na bibie Wenlong wakamchukua mzee mzima Bwana Zabo na wakamleta katika chumba ambacho alikuwa ameweza kupewa au amekabidhiwa kwa ajili ya kuweza kupumzika. Kamleta mzee mzima kwa ajili ya kumlaza pale,
好嘞，
kumfariji, kumpuliza puliza angalau basi hata kumbukumbu zirudi. Baada ya mlipuko ule kutokea pale na babake kuweza kupoteza maisha, jamaa mpaka sasa hivi hajapata kufungua macho kulingana na pressure na vitu kama hivyo.
快就好了。
没错，我手上的确有一副解。
Basi wakati huo akawaita katika kikao.
给我们呗。
Anasema kiongozi wenu nani? Anasema kiongozi wetu ni huyu hapa.
不过老七，我们山上你知道吧？
Vizuri. Longche, unaweza kunitajia majina yao wote? Anasema shukrani.
鬼子，
Nataka niwafahamu wote ili hata kama litatokea tatizo basi isiwe ngumu kuweza kuwapata, iwe rahisi sana kuweza kuwapata.
我的弟兄们，那明儿个要是
Wolf Mother ni mwanamke ambaye anajikubali sana, nakubali utendaji wake wa kazi, na ndio maana amekuwa akitumika au akizungumza akiwa na confidence wa maana sana.
后，我该
Sasa alianza mzee mzima Bwana Chenze Tai. Anasema jina langu naitwa Chenze Tai,
这凡事都有解决的条件，
nimetokea ndani ya Shanghai na nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini tumepata tatizo, ndio maana tupo hapa.
你们必须要成
Kawa vizuri sana, una jina zuri na pia muonekano wako ni mzuri. Jamaa akasogea. Jina langu naitwa Dongli, mheshimiwa. Nataka kupiga hadi magoti. Dongli ana matatizo huyu.
不止半山头，
Anasema mheshimiwa, naomba msamehe tu kwa sababu hajui hata alitendalo huyu. Basi akasimama mkali Bwana Jianju, naye akajitambulisha mbele ya madamu huyu wanamuita Wolf Mother.
样的规
Hasa jina langu naitwa Jianju, nami pia ni moja kati ya kikosi cha mzee mzima Bwana Ticha Chenze Tai.
得先纳个头。
懂规矩，
Vizuri sana.
刚刚
Sasa wa mwisho kabisa sio mwingine bali ni mkali Bwana Shugnia.
怎么着？
Ndio.
投名状。
Jina langu naitwa Shugnia na pia mmoja kati ya kikosi cha mzee mzima Bwana Chenze Tai.
是你们的
Sasa wa mwisho kabisa anakuja mzee mzima Bwana Xiaoli, naye anajikaribisha pia na anajitambulisha.
必须是我。
Ni timu ya mtu sita plus na mademu
但凡是我们兄弟几个害，
wawili wanakuwa 8, 9, wapo 9. Kwa hiyo akajikaribisha pale na wakazungumza na Wolf Mother huyo.
文龙兄弟，
Anasema nimefurahi nimejisikia furaha kuwajua na pia nimefurahi kuwa karibu na nyinyi.
我
Lakini kuna jambo moja nataka nizungumze au nilijue kutoka kwenu.
等我想好了，
Nimejiuliza maswali mengi sana. Mnasema nyinyi ni kikundi, ila kikundi chenu kinajihusisha na nini hasa?
先去新。
Je, kikundi ndio kinajihusisha na nini? Dongle ana hasira kinyama. Mama mwenyewe ana madharau kinyama. Sasa katika upande wa pili kwa Zabo, bado alikuwa akiweza kuweseka, hali yake bado hajaweza kutangamaa zaidi.
他不给解药。
Sasa mzee mzima akawaita pembeni, anasema kwamba hao watu wanataka kujua sisi tunajihusisha na nini.
我再告诉咱们，看看。
Sasa sijajua mpaka sasa hivi nisemeje. Wapo na pale na mzee mzima bwana wanamuita Long Che.
毒药是慢性毒药。
Anasema na huyu mama akiamua kuweza kukomalia bango, hakika lazima mtasema tu.
那也 就是到后天中午，
Mimi nafikiria kwamba kikundi chetu hakina nia mbaya.
再拿不到解药。
Kikundi chetu ni kutafuta amani. Kama vipi tumwambie sisi ni wana revolution? Sasa kila mmoja anatafakari, wamwambie mama wao akina nani.
你也不用自责，
Anasema bana, hamna shida.
大家伙儿，大家都看在眼里呢。
Mimi naamini wewe ni rafiki yetu, ushindi kututetea, ushindi namna kututetea.
你不。
Hem, tafuta tu namna kututetea kwa mama hapa ili aweze kutujua sisi ni wakina nani.
你这身上还有伤，要不你先回自己屋里休息。
Anasema wewe ndo mwenyeji wetu. Mwenyeji wetu sasa una uwezo wa kutufanyia chochote tukapata kuthaminika katika eneo lako.
也行，
Akamwambia sawa, hamna shida, ngoja mimi nijitahidi basi kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia.
我觉得这事儿肯定有。
Nitawaletea jibu lililo kamili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtaishi kwa amani hapa. Akamwambia hamna shida.
我先走。
Basi nashukuru, ngoja niende kutafuta namna gani ya kuweza kumweka vizuri sana huyu mwanamama. Basi mzee mzima bwana wanamuita Long Che akaamua kuweza kutoka kwa ajili ya kuweza kwenda kutengeneza mazingira fulani. Sasa unafikiri mwanamama huyu atawaelewa? Atajua nini ambacho kinaendelea? Ni yapi ambayo anakwenda kujiri katika sehemu 43? Ni mwisho katika sehemu 42. Sehemu 43 ipo mbali kama kawaida. Make DJ mitamboni tunazidi kuwakilisha vema kutoka mitaa hii hii hapa ya Next Level Entertainment. Jamaa anapeleka taarifa. Je, taarifa hizi anazipeleka kweli ama vipi? Ni yapi anakwenda kujiri? Twende sambamba zaidi, sambamba na Make DJ mitamboni. Sina la ziada katika sehemu hiyo, tunasonga mbele zaidi katika sehemu inayofuata, na sasa ni sehemu ya 43 katika picha Leta Mastermind sambamba na Make DJ mitamboni. Sina la ziada, twende sambamba.
傲骨似铁，笑颜如花，总有深情难相顾。为富国难，各奔天涯。